Siku hiyo hiyo tunaenda. Baba zangu, mpigieni Yesu makofi yemwe. Kama kanisani, halafu waongeze michango sana kuanzia jimboni mpaka kwenye makanisa, watu wao wawe busy tuwapate wengi. Na kweli kila mtu atakuwa anageuza tu magege 500, ibada inaenda 500 safi. Lakini katikati ya nyanya zilizooza zipo, usimwage tenga zima, zipo ziliko salama, tupo bado. Hey! Bado tupo, injili itahubiriwa, wale wawili tutaingia, iwe ziwani tutaingia, iwe tutaingia. Yesu atanenwa na nguvu zake lazima zishuke.
Yeah. Yeah. Amen.
Ahadi ya kukombolewa.
Hey.
Ya tukienda India, kufumua kichwa sio kazi, kubadilisha jicho weke la kondoo sio kazi, lakini kwenye mada ya kupunguza uchungu hayupo profesa wala dokta. Tena ukienda kwa dokta anasema, dokta, niongezee uchungu nizee, maana na siku mbili. Anasema uongeze, maana yake haujatosha ule uliosema na Mungu. Kuna mambo mengine Mungu alisema hakuna wa kupangua. Wasomi wote bora kufungua kichwa atoe ubongo kuliko kupunguza uchungu. Alisema Mungu, kula mpaka jasho likutoke, kuzaa mpaka ulimi pe. Toka hapo aliposema, kuna anayesema ngoja nikushushia uchungu uzae kama unatema mate, subutu. Na kwa dunia haya simemkataa Yesu. Eti sijamkataa, naenda kanisani. Kanisani hata shetani anaenda. Umemkataa Yesu kwa sababu hii. Siwezi nikaendelea kuzaa wingi hivyo, imetosha, nazaa hawa, hiyo imetosha. Maana yake ni mwoga. Kama ni mwoga bado unaenda mbinguni, huruhusiwi. Waoga na wadhaifu hawaendi kule. Na nyinyi nyote, ili julikane kwanza wendi, sukari lazima ipite, madonda ya tumbo yawepo, kansa itakumaliza. Ndo dalili ya kwamba uendi kule. Hata kuwepo tasa wala wa kuharibu mimba, ila unayo.